Ikiwa imebaki siku moja kwa timu ya soka ya Simba kuivaa US Gendarmerie ya Niger katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo ametembelea kambi na kuwapa hamasa wachezaji huku akiahidi bonus endapo watafanikiwa kutinga robo fainali ya michuano hiyo. Mo Dewji amewataka wachezaji kujituma zaidi katika mchezo huo wa Jumapili utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 4 za usiku.
Na wachezaji tumekuwa na maongezi mema, lakini pia tumefocus kwamba wachezaji lazima wawe makini na kwamba hii mechi ni kubwa na mechi ni muhimu sana. Tumeongea issue za bonus ambayo nimetoa bonus kubwa wakifanikiwa kushinda, lakini pia tumeongelea historia ya club na mwelekeo wetu kwenye miaka zijazo, lakini muhimu ni kuweza kuqualify kuingia robo finali. Lakini pia naomba sana, narudia kuwaomba washabiki, wanachama, mechi ni siku ya Jumapili na mechi ni usiku saa 4. Kwa bahati mbaya hatuna namna, kwa nini mechi zote lazima zichezwe pamoja. Narudia kwamba kama sisi tutajaza uwanja wetu na tukijitokeza watu 35,000 tukishangilia kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kubwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwamba washabiki watawapa motisha wachezaji na wachezaji watajituma zaidi ya 100%, na mwisho yote Mungu akitujalia tutapata ushindi insha Allah. Asanteni sana.
Umezungumza na wachezaji, wamekuahidi nini ukiwa rais wa heshima kuelekea mchezo huo?
Wachezaji kwanza walikuwa na furaha kubwa kuniona, lakini pia kwamba wameniahidi kwamba wako sawa kisaikolojia, lakini kiafya, hatuna majeraha mengi, kwa hivyo wako tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili kupambana na kuipatia Simba ushindi.